Tumeona sasa hivi kwa televisheni kwamba serikali imesema kwa chochote kile haita postpone mambo ya kuendeleza na quarantine. Kwanza mniruhusu tu ni address watu wanaitwa British Army ama ukipenda zaidi Batu. Batu, we know very well you are the people who are harboring those people who are constructing the Ebola quarantine. You people do not give us jobs in the Batu camp, but you have the guts to hold those people so that they can continue to construct the quarantine. We want to tell our people kwamba Ebola si ugonjwa ingine yoyote. Ebola ni ugonjwa hatari sana, na niwaambie kwamba Ebola kesi moja ikiingia hii town yetu ya Nanyuki, maki ya Mungu, mimi na hapa na ninawaambia hii town yetu imeisha. Kwa hivyo wakati mnaona tukitokea kwa street tukikuja kuambia, afadhali tukubali COVID ikuje hapa, lakini si Ebola. Hebu angalia sasa DRC Congo vile kunakaa, hakuna mtu yote anakaaga na amani, kwa sababu serikali hii yetu kutoka siku ya finance bill wamekuwa kazi yao ni kumanage tu uoga yetu. So wote wanafanya sasa hivi wanataka kutugeuza kama mahali inaitwa DRC Congo. Ati wewe leo ukiamuka kwa sababu unaogopa Ebola au fikiri ile kitu serikali inafanya kuipora mali ya watu na vitu zingine, wewe unakaa tu ukifikiria how you are going to survive next day. Kwa hivyo tunataka kuambia watu yetu ya Nanyuki, serikali imedeclare kwamba tuko peke yetu, na ni kweli tuko peke yetu, na ni lazima tupiganie town yetu mpaka mwisho, kwa sababu hatuna nyumba nyingine. Huko ni hii ndio gishagi yetu, hapa ndio sisi tunakaa, hapa ndio tumezaliwa, hapa ndio tunatafuta kitega uchumi chetu, hapa ndio tunafanyia biashara zetu. Kwa hivyo watu yetu wote wa Nanyuki, this is the highest time tuonyeshane unity yetu, tuungane kwa pamoja, tupigane na Ebola mpaka Ebola ishe. Asante sana.
Kwa majina naitwa May the Supergirl. Na mimi kwanza nimestuka sana na nashangaa ya kwamba ule mtu ambaye aliandika ama wale watu ambao waliandika the constitution, wakati walikuwa wameandika ya kwamba the sovereign power belongs to the people, walikuwa maji? Because nashangaa hii government yetu saizi imetuonyesha we do not have the power. The power belongs to Kasongo na watu yake. Because leo mtu ambaye anaitwa Aden Duale amesema ya kwamba the government will not consult anyone or even try to talk to anyone, but wataendelea kujenga hiyo quarantine facility, na wamesema ya kwamba nothing will stop them. Sasa mimi nashangaa aje, sisi kama watu wa Nanyuki mnataka tufanye namna gani? Mnataka tuende wapi? And if you have said that you are not going to consult the people of Nanyuki, what does that mean? That we don't have the power as the people? Jambo la pili ni kwamba wakati ambapo tuliona ya kwamba pia rais amesign kitu ambayo inaitwa disaster management bill, mimi nilishangaa sana sababu the president has the power to order wale watu ambao wako hapo around, and I'm talking about the people of Nanyuki, mnaweza kuja muondolewe hapa mpelekwe mahali pengine. Is that what you want? Is that what you want the people of Nanyuki? Na ndio maana mimi ninawaomba sana, kama vile ambavyo ndugu yangu amesema, saa hizi it is the high time tushikane sisi wanabiashara, kanisa, wapi, kila mtu, ili tuweze kusema no to the quarantine facility. Thank you very much.
Asante sana. Mimi ni Joseph. Tumehuzunika sana kwa miongeo ambayo imeongewa na Mheshimiwa Duale siku ya leo kusema ya kwamba hakuna mtu yoyote wanafaa wafanye kumuuliza ati maoni yake na hakuna mtu yoyote wanafaa wasikize. Constitution yetu ile tulichagua mwaka wa 2010 inatupea right sisi kama wananchi, kama wenye nchi kuuliza swali na kuleta maoni yetu tusikizwe. Kwa hivyo mimi langu ni moja tu, ni ya kwamba kwa community yetu ya Nanyuki, wawe ni business community. Tumefanya maandamano siku moja hapa, nyinyi nyote mkajificha, hakuna mtu alikubali kutokea. Hii tunataka tu kuambia business community, wachungaji wetu, wale ambao ni mashule zetu na kila mtu ambaye anatusikiza jioni ya leo, ya kwamba kesi moja tu ikitangazwa hapa ya ugonjwa wa Ebola, ikitangazwa tu kesi moja ni hivyo. Hizo biashara zetu zote tunalilia, hizo mashule tunalilia, hizo makanisa zote tunalilia. Ebola kesi moja tu ikitangazwa ni hivyo, kila kitu imefungwa, tumewekewa quarantine. Na ndiposa sisi tumesema, kwa maana tulianza hii safari na tumeona kama vile ndugu yangu amesema tuko peke yetu. Tunataka kuwauliza watu wetu Wananyuki, wachungaji, kuanzia kesho tutawapea barua. Ndugu zetu ambao ni Waislamu ambao ni maalimu wetu wale ambao wanatuongoza katika misikiti zetu, tutawapea barua. Business communities kuanzia siku ya kesho tutawapea barua, kwa maana tunataka siku ya Tuesday sisi wote tukutane katika uwanja wetu wa Nanyuki Central Park. Tunataka kufanya declaration moja ya Nanyuki, declaration ile ambao tutasimama naye sisi kama watu wa Nanyuki, ndio Duale na Ruto na serikali wasikie ya kwamba sisi kama wananchi wa Nanyuki tumeongea. Kwa Kwa hivyo tukikuja kwenu kuwaletea barua, tunataka kama ni wachungaji wetu, ikifika ni Tuesday, tunataka kusikia declaration ile ambayo tutashikana sisi wote tutoe siku ya Tuesday. Tukimaliza tutakuwa na march yetu ambayo itakuwa ni peaceful, tutaenda mpaka pale Laikipia Air Base. Kwa maana mkuu wa majeshi yule ambaye amesimamia pale Laikipia Air Base walituambia kwamba tuwapelekee yale malilio yetu tuko naye kama wakaaji wa Nanyuki. Kwa hivyo tutashikana zote na wachungaji, business community, wanafunzi wetu mashule zote, tunataka Tuesday kila mahali kuwe kumefungwa. Tukuje wote Central Park tuandamane mpaka pale Laikipia Air Base tukiwa tumefanya declaration yetu asubuhi pale Central Park. Kwa hivyo tunaomba tuungane mkono, tushikane, kwa maana Ebola ikikuja si wewe, si mimi, sisi wote tutakuwa waathiriwa. Asante sana na nyote tunashukuru ya kwamba mtatushikilia na mtakubali kutokea siku ya Tuesday tukifanya Nanyuki Declaration. Asanteni sana.